Hii ni Hoja Mezani, karibu sana. Na hapa tunazungumzia ugonjwa wa homa ya mgunda na kupata ufafanuzi pia wa kina kutoka kwa wataalam. Mapema wiki hii, Waziri wa Afya na Wizara ya Afya kwa ujumla ilisema kuwa upimaji wa sampuli za wagonjwa waliokuwa wakiugua ugonjwa usiojulikana katika wilaya ya Ruangwa kule Lindi umethibitishwa na mlipuko huo kuwa ni ugonjwa wa leptospirosis field fever, na kwa lugha ya Kiswahili inafahamika kama homa ya mgunda. Na tulipata pia kuzungumza na baadhi ya wale ambao waliugua ugonjwa huu ama homa hii na kusikia pia kutoka kwao. Kabla ya kujikita katika mjadala kwa kina hapa studio, tupate kusikia pia kile ambacho kilielezwa na hapa. Pengine nikutambulishe kabla pia ya kusikia kule Lindi kile ambacho kilizungumzwa. Tuko na Profesa Hezron Nonga ambaye yeye ni mganga mkuu wa mifugo kutoka hapa nchini, Wizara ya Mifugo. Karibu sana Profesa. Na pamoja naye tunaye Dr. Ali Hussein kutoka Wizara ya Afya, daktari wa binadamu. Karibu sana Dr. Ali. Naam, na kabla ya kujikita, karibuni sana kwa ujumla. Kabla ya kujikita zaidi kuzungumzia hili, tusikie kutoka kwake Esha Isa ambaye alikuwa ni mgonjwa wa homa hii ya mgunda.
Umri wa miaka 77. Matatizo haya nilishitukia tu usiku kwenye saa 6 ya usiku nikilala, nikiamukia basi nikajiona damu inatoka pua moja, basi ikatoka ikajikata mpaka asubuhi. Nikatoka shambani kule nimegereka mbaazi, nikachukua vigunzi nichochee, ikanitokea tena, ikatoka ikanyamaza. Basi mimi jioni nikarudi nikalala kutwa kucha, alafu asubuhi nikajiimu shambani, nikaambiwaje, kasema mtoto wako anakuja kuja kukuchukua uende hospitali. Mi nikarudi nikawa hapa nikakaa kwenye saa 7 ikanianzia tena, huo ndio ikatoka ikajikata, tukaenda na Mbilanje kwenda hospitali. Nilivyopimwa kanipima na nani wakanipima damu ya nani damu nani homa ya malaria hayakutokea, hamna malaria. Kaniambiaje sasa tunamwandikieni nani karatasi mkachukue dawa madukani. Tukifika hapa tukawakuta madaktari ndio wakasemaje, kasema sasa tunataka kunani kupiga simu iende Mbekenyera ije ambulance. Sawa basi, kweli wakapiga simu ikaenda Mbekenyera kidogo, ambulance ikafika ikaenda na Mbilanje ikarudi pita kunichukua kwenda Mbekenyera. Mimi jambo haijanitokea. Nilipatiwa tiba ya kunipima, Nikalazwa, wakanipima usiku nzima, ikatokea presha 160, ndio nikapewa dawa, ndio naitumia.
Ukalazwa.
Mi naendelea vizuri.
Mara ya kwanza yeye alilala usiku saa 8 za usiku kawa ameamuka, akakuta hali pua hizi zinabana. Baada ya kubana, alivyoinuka ikawa zinamtoka damu, akatoka, maana kuna mtoto wake jirani, akaenda kumwamsha, akamwelekeza, akasema pengine homa za asili, maana kuna homa za asili. Sasa kama homa za asili, mbona akiumi kichwa? Maana mwili uko fresh, siumwi kitu chochote kile. Sasa hapo ndo sijui yule akarudi akalala, asubuhi akaja shambani kwangu akanielekeza, nikamwambia sasa kwa tatizo gani sasa lililotaka kutokea? Akasema sijui, ila mimi mwili uko fresh, siumwi kitu chochote kile wala kichwa, mimi naona tu damu zinanitoka. Siku ile tukashinda. Siku ya tatu yake hali ikawa inaendelea, tukasema basi ngoja tupeleke zahanati. Tumepeleka pale, amecheki pale, akasema hii pressure imepanda sana. Na kweli walivyofika wale wakubwa wale wakasema huyu hawezi akakaa hapa, inabidi aende Zahanati nani hospitali kubwa, inabidi akakae pale, maana inaweza ikatokea tatizo lolote tukashindwa jinsi ya kufanya. Kweli pale tukajiandaa, akaita ambulance tukaenda. Tumeenda pale tumepokelewa, wamempima kweli, ikawa pressure ilipanda sana 160 na 96. Kwanza ninashukuru sana kwa hali iliyotokea na jinsi alivyokuwa mamangu. Yaani nashukuru, tulienda Mbekenyera akapata huduma mzuri, tulipima vipimo, ikaonekana pressure. Kwa hiyo baada ya kupata dawa sasa hivi.
Aliyekufa ni nani yako?
Anaitwa Nasolo Kipuka, lakini ni kaka yangu.
Ni kaka yako.
Ni kaka yangu yeye.
Okay. Hebu tuambie umauti ulimkuta vipi kaka yako na hali ilikuwa kuwaje?
Mwanzo kabisa homa yake ilimwanzia kutoka damu puani kwa kiwa shambani muda kama siku tatu hivi. Baadaye aliugua tu kimya kimya, lakini wakati huo tunafanya utaratibu kumpeleka hospitalini Mbekenyera. Kidogo hali ilikuwa ngumu ya kipesa. Baadaye tulipata pesa tukajaribu kumleta hapa usiku, lakini tarehe sikumbuki ni tarehe ngapi. Tulifika hapa usiku muda kama saa 7 usiku. Kweli tulipata huduma nzuri na manesi tu hapa tuliwakuta na mganga mkuu, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu kwa sababu hakupenda zaidi, muda kama saa 10 alfajiri Mwenyezi Mungu akachukua kiumbe chake.
Alifia hapa hapa kwenye hospitali.
Alifia hospitali Mbekenyera hapa alipokafia. Alifia hapa.
Kwa sasa tatizo limeshagundulika na dawa imekwisha patikana. Mnazungumziaje wananchi na mmeambiwa mnatakiwa kuacha kuchangamana na wanyama hawa porini, maana mikojo yao ndio inasababisha hili. Mmelipokeaje?
Ni kweli tumelipokea, lakini sasa najua kuna vitu viwili tofauti. Unaweza kuniambia kama nikae mbali na wanyama, lakini mimi riziki yangu mara nyingi ninakopata kupitia maeneo ya pori. Nitakuwa naishije sasa mimi? Kama si kamba na wanyama, kwa sababu nitakuwa nitoke hapa nitoke makazi haya niende makazi mengine ya porini huko. Ili nipambane nitafute riziki na watoto nirudi nyumbani ile. Sasa nitakuwa ni kama nitajaribu kujiepusha, basi Mwenyezi Mungu ataweza kujalia.
Ombi lenu nini sasa ili msitumie haya maji na wanyama?
Yani tatizo tunachoomba, yani mfugo ukae mbali na binadamu, kwa sababu maji tunayokunywa nao nyama anatakiwa anywe pale pale. Sasa tunalazimika sisi tunywe kwa sababu kule kuna kama maji. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano wanyama watengewe maeneo yao ya kuishi, na pia sisi wakulima tupatikane maeneo ya kulima. Kwa hiyo tunaomba sana msaada.
Ni Azizi Mohamed, mmoja kati ya ndugu ambaye ndugu yake aliugua homa hii ya mgunda na kufariki. Amezungumza na Mohamed Nyaulingo mwenzetu kutoka kule Lindi. Na tupate sasa ufafanuzi kuhusiana na homa hii yenyewe, na pengine tuanze na wewe Dr. Ali. Homa ya mgunda ni homa ya namna gani?
Homa ya mgunda ni homa ambayo inasababishwa na bakteria, ambaye bakteria huyu anaitwa Spirochete, ambayo amebainika Lindi ni Leptospira interrogans. Ni homa ambayo au huyu bakteria ni ugonjwa anasababisha kwa wanyama, lakini pia unaweza ukasambazwa pia na kwa binadamu akapata athari. Ni homa ambayo inapatikanika kwenye mabara yote kasoro mabara yenye baridi ya Antarctica, na kwa binadamu inakuwa ina stage mbili au phase mbili. Kuna phase ya kwanza ambayo ni homa ya kawaida ambayo ni huwezi kutofautisha na malaria au dengu au chikungunya.
Na homa hii kile ambacho kimeelezwa ni unaambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, na kuna bakteria hapo ambayo imeelezwa ya Leptospira interrogans kama nimeitamka sahihi. Profesa, hawa wanyama ambao tunawazungumzia pengine ni wanyama wa aina gani?
Nashukuru sana. Hawa wanyama tunawaongelea hapa ni wanyama wote jamii ya mamalia. Na wanyama hao ni pamoja na wale wa kufugwa pamoja na wale wa porini. Na tafiti zinaonyesha hapa Tanzania kimelea huyo aina ya Leptospira interrogans ambaye ndio inasemekana anasababisha maradhi haya ya homa ya mgunda ameonekana kuwa kwenye wanyama kama ng'ombe, wanyama kama mbuzi, mbwa na panya, lakini pamoja na wanyama wengine ameonekana kwenye paka, amepatikana kwa wanyama pori kama nyati, Simba na wanyama wengine wa porini, lakini hasa kwenye panya.
Ukijaribu kuangalia hawa ni wanyama ambao kwa kiasi kikubwa wako karibu na binadamu na umesema kwamba ni wanyama wote jamii ya mamalia. Sasa ni watu kiasi ama ni ukaribu kiasi gani kati ya binadamu na hawa wanyama ambao unaweza ukasababisha binadamu kupata huu ugonjwa endapo kutakuwa na mnyama ambaye atakuwa na hivyo vimelea?
Nashukuru. Kundi hilo la wanyama ambalo ni mamalia, hususan wale wa kufugwa. Wanyama hawa wanaishi na binadamu, wanafugwa kwenye mazingira ambayo binadamu anaishi. Kwa hiyo ikitokea ng'ombe akawa ana maambukizi, uwezekano wa kumwambukiza binadamu anayemchunga yule ng'ombe ni mkubwa. Na maambukizi yanatokea kwa binadamu kwa njia aidha ya kumgusa yule ng'ombe mwenye maambukizi, hasa majimaji yake, na hususan mkojo, lakini pia kwa kunywa maziwa yenye maambukizi yaliyotoka kwa mnyama mwenye maambukizi, au kula nyama isiyopikwa yenye maambukizi kutoka kwa mnyama mwenye maambukizi. Kwa hiyo njia ya kula ni njia mojawapo ambayo inaweza ikaambukiza kutoka kwa mnyama mwenye maambukizi kwenda kwa binadamu. Lakini vile vile kuishi kwenye mazingira ambayo yana maambukizi. Kwa mfano udongo au maji yanaweza kuwa yameambukizwa na mkojo wa mnyama ambaye alikuwa ana maambukizi. Kwa sababu vimelea hivi mara nyingi vinakaa kwenye figo na vinatoka nje kupitia mkojo. Lakini vinaweza kukaa kwenye damu, kwenye sehemu za uzazi, kwenye mate na sehemu zingine za mnyama.
mate,
Kwa hiyo yale majimaji yale yanaweza kaambukiza mazingira na binadamu anayeishi kwenye mazingira yale, aidha kwa kunywa maji yasiyochemshwa au kuishi tu mazingira yenye maambukizi, uwezekano wa kuchukua yale maambukizi na kuingia mwilini kwake ni mkubwa.
Ndio. Sasa hawa wanyama hivi vimelea ama haya maambukizi wao wanapata wapi? Au wanapataje?
Ni kwamba ukisoma katika vitabu vya sayansi, tangu dunia kuwepo, binadamu pamoja na wanyama na vimelea vilikuwepo pia. Kwa hiyo vimeendelea kuwepo na vipo mpaka sasa hivi na vitaendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo sasa maanake ni kwamba tunaishi na vimelea kama Daktari Ali alivyosema, hasa katika nchi za kitropikali ambako kuna joto kubwa, nyuzi joto 25 mpaka 30, lakini kuna unyevunyevu, kuna mazingira ya mvua nyingi, ndio ambako sasa kimelea huyu wa Leptospira interrogans anapendelea zaidi kukaa, na zaidi kwenye mazingira ambayo udongo una asili kama ya tindikali kidogo au neutral alkalinity. Haya sasa yanamfanya huyu kimelea akiwa kwenye mazingira anaweza kukaa kwa siku kadhaa mpaka hata zaidi ya mwezi akiwa mzima, na binadamu au mnyama mwingine akiwa katika mazingira yale, basi kimelea huyu anaweza akapita kwenye ngozi ambapo kuna jeraha kidogo au mchubuko, au kwenye ngozi laini, kwa mfano mdomoni, puani na sehemu zingine ambako ngozi ni laini, kwenye macho, na akaweza kuingia mwilini na kuanza kuleta shida kwenye sehemu za figo na sehemu zingine.
Daktari, homa ya mgunda kulikuwa na mlipuko Ruangwa, Lindi. Watu wengi tulikuwa tunashangaa huu ni ugonjwa wa namna gani, kwa sababu hatukuwa tumeshuhudia hapo nyuma. Baadaye serikali inasema ni homa ya mgunda na baada ya taarifa hiyo inaonekana wataalamu walikuwa wanaufahamu kwamba sio kitu kigeni. Labda pengine utuambie kwa kipindi cha nyuma kumekuwa na rekodi labda za kuwa na wagonjwa kama hawa na utaalamu wa kutibu ugonjwa huu ulikuwepo?
Asante. Ugonjwa upo na umeshawahi kuripotiwa Tanzania. Na mwaka 2014 pia kulikuwa kuna mlipuko huko Kigoma Buhigwe. Lakini huko nyuma pia Ugonjwa umekuwepo kwa binadamu lakini pia kwa wanyama. Na wataalam wanautambua huu ugonjwa na vipimo vya kupima vipo na dawa ambazo zinatibu pia zipo. Ila ni kama vile huwa mtu akiumwa homa sana sana inakuwa labda ni malaria ambayo ndio inagundulika kirahisi, lakini pia homa ya dengu au chikungunya. Kwa hiyo ni kama vile wataalamu saa nyingine wanaisahau hii homa. Pia kuna 90% ya wagonjwa wanaweza kupata maambukizi, lakini wakapata ugonjwa ambao hauna dalili kali.
Ndio.
Kwa hiyo unapona wenyewe ule ugonjwa bila kutumia dawa yoyote.
Yes. Na hapo kwenye dalili sasa, hebu tupitishe kwenye dalili zile ambazo mtu anakuwa nazo akipata ugonjwa, na zipi ni kali na zipi ambazo ni za kawaida.
Kwa dalili ambazo ni za kawaida au sio ugonjwa mkali ni pamoja na homa, yani mwili kuchemka, lakini pia kichwa kuuma, na kichwa huwa kinauma hapa mbele au pembeni na nyuma ya macho. Pia kuwa kuna dalili za mwili kuchoka, maumivu ya misuli, misuli ya mgongo au kiuno, lakini pia maumivu ya misuli ya miguu. Hizi ni katika dalili ambazo sio kali, pamoja na kutapika, kuharisha, kujisikia kwamba hauna nguvu. Lakini kwenye dalili sasa za ugonjwa mkali inakuwa ugonjwa ule unashambulia ini, unashambulia figo, kwa hiyo mtu anaweza kupata manjano, lakini pia kwenye macho na mwili mzima, lakini Anakuwa wanjano.
kwenye macho, anakuwa wanjano.
Ngozi yake unaona kabisa inakuwa njano, lakini pia anaweza kutoka damu sasa. Na damu inaweza ikatoka kwenye majeraha au kwenye kama pua, kama ilivyotokea huku Lindi.
kama ambavyo tuliona
Pia mtu anaweza kupata maambukizi sasa yakaenda vile bakteria vikaenda kushambulia ubongo, akapata kama vile homa ya uti wa mgongo, kwamba kichwa kinauma sana, lakini pia anaweza akapoteza ufahamu au akawa hali yake ya ufahamu imepungua. Yes.
Kulikuwa na wasiwasi wa maambukizi namna ambavyo yanafanyika, na kulikuwa na swali maambukizi kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu mengine, na ikaelezwa kuwa haya yanaweza yakatokea nadra. Ni kwa vipi yanaweza yakatokea?
Maambukizi kutoka binadamu mmoja kwenda kwa mwingine inaweza kutokana na kugusa yale majimaji sasa ya binadamu ambaye anaumwa, aidha ni mkojo, ni mate, damu, lakini inakuwa yule binadamu mwingine ambaye haumwi awe na jeraha, ndio yale vile vimelea vinaweza vikampata. Lakini pia wakati wa kujifungua uzazi, mama anaweza akamwambukiza mtoto. Lakini pia inawezekana kwa njia ya kutoka kwa mtu ambaye ameshika sehemu ambayo ya, au uchafu wa ule mgonjwa mwingine wakati wa kumsaidia.
Profesa, tukiangalia wanyama tunaambiwa wanyama wale ambao wanakuwa na hizi bakteria ama wanakuwa nao wameathirika. Unamfahamuje huyu mnyama anaweza akawa ameathirika na ugonjwa huu ama anaweza akasababisha hili?
Nashukuru. Kwa mnyama kuna mazingira ya aina mbili. Mnyama anaweza akawa ameambukizwa, haonyeshi dalili. Huu wanamuita carriers. Ana vimelea mwilini kwake lakini hana dalili ya ugonjwa, lakini anaendelea kuvitoa kwenye mazingira kupitia kwenye mkojo na majimaji mengine yanayotoka mwilini kwa mnyama yule. Lakini kuna namna nyingine ambapo unakuta mnyama huyu amepata maambukizi na anaonyesha dalili ambazo sio kali. Maana yake dalili hizo ni pamoja na kama ni mnyama ana mimba, mimba ile inatoka, wanaita ugonjwa wa kutupa mimba. Lakini wakati mwingine anaweza akawa anapata homa, lakini na yeye anaumwa misuli, anakosa hamu ya kula, na wakati mwingine anaweza akapona tu, lakini akaendelea kutoa vimelea vile kwenye mazingira. Lakini kundi la tatu la dalili ni zile dalili kali. Mnyama anapata homa kali na wakati mwingine anapata Umanjano, kwa sababu unakuta maini yake yanakuwa yameshambuliwa sana na ini limevimba. Wakati mwingine figo zinakuwa zimeshambuliwa, kwa hiyo anakojoa mara kwa mara na anapata shida ya figo. Na wakati mwingine mnyama huyu anaweza akashambuliwa mapafu yake, akajikuta anakohoa damu na anatoka na damu puani kama tulivyosikia kwa binadamu. Na mara nyingi kwa wanyama kama mbwa huwa kinachofuata ni kuharisha sana damu na kufa ndani ya muda mfupi, kama ilivyotokea mwaka 2020. Tulipoteza mbwa zaidi ya 280 kutokana na ugonjwa huu unaoitwa leptospirosis kwa wanyama.
Na tiba kwa wanyama iko vipi? Kwa sababu kwa upande wa binadamu tumesikia tiba ipo na mtu anaweza akapona. Vipi kwa wanyama?
Nashukuru, kwa wanyama tiba ipo, na tiba hiyo kuna antibiotiki za aina mbalimbali, lakini tunashauri zaidi kwamba pale ambapo daktari wa mifugo ameshajiridhisha kwamba mnyama huyu kama ni mbwa anaumwa ugonjwa wa leptospirosis, kuna antibiotiki kama doxycycline unamchoma au penicillin. Lakini pia kwa sababu ugonjwa huu unashambulia viungo mbalimbali vya mwili, kama mnyama huyu anakohoa sana na ana pneumonia kutokana na mapafu kushambuliwa, basi atapata dawa za kurudisha hali yake ya kupumua kawaida. Kama anaharisha, atapata dawa za kuzuia au kutibu kuharisha. Na kama ana shida ya figo na kukojoa mara kwa mara, basi atapata dawa stahiki. Lakini dawa ya msingi ni antibiotic. Lakini katika kudhibiti ugonjwa huu kwa wanyama, tunasisitiza zaidi kinga, na kinga hiyo tuna chanjo inayoweza kuzuia maambukizi ya vimelea hawa wa Leptospira interrogans. Lakini tumekuwa tukichanja hasa kwa mbwa na paka na wanyama wengine. Changamoto inayokuja pale ni kwamba vimelea hawa wa Leptospira interrogans wana kabila zaidi ya 250 vinavyoweza kuleta maambukizi kwa wanyama lakini pia kwa binadamu. Na chanjo nyingi unakuta zinakuwa zina aina fulani ya kimelea kwenye chanjo, lakini si aina zote 250. Na ndio maana sasa hata hilo tukio la mwaka 2020 wale mbwa zaidi ya 280,000 waliokufa, zaidi ya 280 waliokufa, ni kwamba mbwa wengi walikuwa wamechanjwa dhidi ya ugonjwa huu, hasa kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam hapa zaidi ya mbwa 100 na kitu walikufa, miji kama Arusha, Mbeya, Dodoma, Morogoro na sehemu zingine. Lakini waliugua kwa sababu walipata kabila nyingine. Kwa mfano huyo Leptospira interrogans, kuna yule interrogans icterohemorrhagiae anayesababisha damu nyingi kuvulia. Kuna Leptospira pomona wa nguruwe, kuna Leptospira grippotyphosa wa mapanya na wengine wengi. Kwa hiyo sasa unaweza kumlinda mnyama dhidi ya kimelea huyu au kabila hii ya kimelea akapata maambukizi ya kabila nyingine, kwa sababu hizi zote zipo na zimeonekana zipo hata hapa nchini kwetu, na zinatoka zaidi kwa wanyama pori, mapanya wale, zinakuja kwa wanyama wa kufugwa na baadaye zinaenda kwa binadamu. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba chanjo hii iendelee kutolewa, lakini na kuchukua tahadhari kwamba ikiwezekana kwenye mazingira ambayo unafuga wanyama kama mbwa, basi panya asiwepo, kwa sababu panya imeonekana ndio chanzo kikuu. Hata huko Lindi hatujui yale mazingira ya panya kule Lindi na Mtwara.
Panya si anakuja mwenyewe profesa. Panya yaani hakuna mtu ambaye anakaribisha sasa panya kwamba bana, labda wale ambao wanakula panya, lakini unakuta panya anakuja tu yani kama mvamizi.
Panya, kuna njia za kudhibiti panya na kwa sababu panya ameonekana ndio chanzo kikuu cha shida hii ya leptospirosis, basi njia za kudhibiti panya yule asiwe kwenye mazingira ya ufugaji au mazingira ambako binadamu anaishi ziwepo. Na moja ya njia ni pamoja na kufuga paka. Ukifuga paka atamdhibiti panya hata kuja. Lakini pia kuna mazingira ya usafi na kutengeneza mazingira ya nyumbani Kuwa ni yale ambayo hayavutii panya kuja kuishi pale.
Ndio. Tunaona mbali na panya umetuambia kwamba wapo wanyama wengine ambao wanaweza kubeba hivi vimelea kama ng'ombe, na ukiangalia sisi tuna jamii kubwa tu ya wafugaji na baada ya hizi taarifa bwana, wengi wana hofu sasa wafanye nini? Kumbe bana hata ng'ombe anaweza akabeba hivi vimelea. Ushauri ambao mnatoa wataalam, wafanye nini hasa watu ambao wana ng'ombe wengi ama ni wafugaji, wana wanyama wengi nyumbani?
Mimi naomba niwatoe hofu wa Tanzania wasije wakaacha kunywa maziwa, wasije wakala chakula nyama na wakaacha kufuga.
Wakaacha kula nyama choma.
Hapana, la hasha. Tatizo si kubwa kama nilivyosema mwanzoni. Hivi vimelea vimekuwepo na maisha yameendelea, na nadhani ni hili tu tatizo la Lindi huko ndio limeamsha uelewa mkubwa sana kwa jamii ya Watanzania, lakini ni kwamba ng'ombe kama ng'ombe sawa, tufuge maziwa tunywe, nyama tule, lakini vipikwe, usile maziwa yasiyochemshwa.
Kumbe hata kama ana kimelea ukichoma nyama vizuri haina shida.
Kimelea anakwisha. Na moto ni tiba namba moja kwa chakula.
Cha muhimu ni kwamba apikwe aive.
Nyama ipikwe iive, maziwa yachemshwe Kwa hiyo tunaomba jamii ya Watanzania tusiendelee kula nyama mbichi.
vizuri. Maana kuna watu wanakula mbichi.
Tusinywe maziwa yasiyochemshwa. Lakini pia tusilale nyumba moja na wanyama.
Ndio.
Kuna jamii za Watanzania hapa chumbani anafunga ng'ombe hapa, yeye kitanda chake kiko hapa.
Nyumba ya ng'ombe ndio hiyo hiyo
Sasa pale unakuwa yatafuta mwenyewe.
Wakati mwingine Profesa, unakuta ni hali duni ya maisha, unakuta nyumba alionayo ndio hiyo hiyo, sasa inabidi mfugo akae kule na yeye pia alale huko huko.
Hapana, sio hali duni ya maisha.
Wapo watu wenye hali kama hizo.
Ni hofu ya maisha kwamba ng'ombe yule akifungwa nje ataibiwa.
Ndio, na kweli ataibiwa, sio hofu. Yaani kweli ukimweka nje atachukuliwa.
Sasa tu nadhani watu waendelee kufuga, lakini wafuge kwa tahadhari. Kuna maradhi mengi sana kama tulivyosema yanaweza kutoka kwa wanyama. 61% ya maradhi yaliyo kwa binadamu yanatoka kwa wanyama, na hii ya Leptospira interrogans ni moja ya yale maradhi. Historia inaonyesha kwamba kuna maradhi zaidi ya 868 ambayo yanaambukiza binadamu kutoka kwa wanyama, na ndio inatengeneza ile 61% ikiwa ni mojawapo ya hili gonjwa ambalo tunaliongelea hapa. Kwa hiyo cha muhimu ni watu kuchukua tahadhari, kufuga tufuge sana, mazao ya mifugo tuvune sana na tutumie sana kwa afya zetu, lakini tujue kwamba kuna swala la kupika vizuri kabla ya kutumia mazao haya.
Ndio. Daktari, tumeona asilimia kubwa ya magonjwa ambayo tunayapata kutoka kwa wanyama.
Ya wanyama.
Na ametuambia hapa tahadhari ambayo tunapaswa kuchukua, lakini sisi binadamu ambao ni kawaida kuishi karibu na wanyama, ni tahadhari zipi ambazo tunapaswa kuzichukua ili tuweze kuwa salama?
Aha, sawa, asante. Kwa binadamu tuepuke kushika mikojo ya wanyama ambao wana dalili au ambao pia hawana dalili, kwa sababu wanaweza wakawa wanatoa vile vimelea. Lakini pia kwenye maji tunayotumia tujitahidi kutumia maji ambayo chanzo chake kimehifadhiwa wala wanyama hawawezi kukojolea. Lakini pia maji ambayo tunatumia kunywa basi tuyachemshe au tuyatibu, kwa sababu kutibu maji na kuyachemsha pia yataviua hivi vimelea. Kwenye shughuli tunazozifanya mfano za kilimo, kwenye miwa na kwenye mpunga, kule kwenye mashamba tusiingie pekupeku.
Ndio.
Kwa sababu yale maji kama una michubuko kwenye miguu utapata vile vimelea. Kwa hiyo tuvae kama ni gumboots, lakini pia tuepuke kula vyakula ambavyo hatujaviosha kwa maji salama.
Na hapo mwanzo ulitaja kwa upande wa wanyama, mtu kama ana mifugo yake kama anasafisha, kinashauriwa pengine akivaa gloves, hii inaweza ikasaidia.
Inasaidia. Gloves, gumboots inasaidia. Pia kama kuna zile miwani, kama kuna riski ya kupata maji kumrukia usoni kwenye macho, inasaidia.
Huu ugonjwa wa mgunda tukiangalia pengine kwa upande wa umri, kuna umri ambao unachagua ama wenyewe hauna?
Hauna umri unaochagua, ila akipata mzee basi huu ugonjwa unaweza ukawa mkali zaidi, lakini hamna umri ambao labda unamchagua ndo anaumwa zaidi.
au yupo katika riski ya kupata. Mtu yote ambaye ataingia kwenye hayo maji au atashika huo mkojo, wa kiume, wa kike, mkubwa, mtoto, wote watapata.
Na upande wa matibabu inaweza ikamchukua mtu pengine muda gani ili aweze sasa akarejea katika hali yake ya kawaida?
Inategemea na ukali wa ugonjwa. Kwa ugonjwa ambao sio mkali, ndani ya wiki moja mtu anaweza akawa amepona akarudia hali yake, lakini kama ugonjwa ni mkali inaweza ikachukua hata mwezi. Inategemea ini limeathirika kiasi gani, figo na utando wa ubongo na mapafu. Inaweza ikachukua muda hata mwezi mpaka mtu arejee.
Katika hali kama hii Prof, umetueleza kuhusiana na, uligusia kidogo kuhusu chanjo na tunafahamu bado wataalamu wako kuendelea kuchunguza zaidi nini ambacho kinaendelea. Lakini wakati huu ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa? Kuna labda chanjo ambayo inapaswa kutolewa pengine kwa wanyama ama ni hatua zipi ambazo ziko kwa sasa hivi wakati tunasubiri sasa wataalamu watuambie zaidi nini cha kufanya? Karibu sana.
Nashukuru. Si kwamba tunasubiri zaidi wataalamu watuambie nini cha kufanya. Tayari tumekuwa tukifanya na tunaendelea kufanya na tunasisitiza wafugaji kufuga kwa kuzingatia njia za kudhibiti magonjwa. Nimesema kwamba kwa mfano kwa mbwa na paka tuna chanjo inaitwa DHLP, distemper, leptospira na magonjwa mengine parvo na gonjwa jingine pale. Sasa tunasisitiza kwamba wafugaji wa mbwa pamoja na chanjo zingine kama za kichaa cha mbwa, lakini kinga dhidi ya ugonjwa wa leptospira ni muhimu sana. Kwa hiyo tunawahimiza kuchanja. Lakini pili, tunahimiza udhibiti wa mapanya katika mazingira ya ufugaji na mazingira ambako binadamu wanaishi. Lakini tatu, tunasisitiza na kuhimiza zaidi kwamba nyama inayotumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu sharti mnyama yule awe amechinjwa machinjioni na amekaguliwa na daktari wa mifugo na kuthibitishwa kwamba nyama ile inafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa kufanya hivyo itatusaidia sana kujikinga na maambukizi. Lakini zaidi ya yote, kama nilivyosema, tuchukue tahadhari kwamba tupunguze mwingiliano pia wa shughuli za kibinadamu na wanyamapori, lakini shughuli za ufugaji na wanyamapori, kwa sababu tunaona sasa kwamba maambukizi mengi yanatoka kwa wanyamapori yanakuja kwa wanyama wa kufuga, yakitoka kwa wanyama wa kufuga yanakuja kwa binadamu. Kwa hiyo kumbe tukiweza kutokupeleka mifugo wetu kuchunga kwenye maeneo ambako kuna wanyamapori, panya tumeona ni vyanzo vikuu, lakini tunaona hata simba, nyati, wote hawa ni vyanzo vya maradhi haya.
Ndio.
Kwa hiyo hizo zote ni tahadhari, na tumekuwa tukiwaeleza wafugaji wetu na tunaendelea kusisitiza kuchukua tahadhari hizo ili tuendelee kuwa salama na kufuga katika mazingira ya usalama zaidi.
Panya anaonekana ni kinara kwenye hili jambo. Kwa hiyo kama alivyoshauri hapo ni vizuri sana kumdhibiti, maanake inaonekana kuna kiwango kikubwa ambacho panya anachangia katika kueneza ugonjwa huu, sio?
Ndio.
Dokta, tukiwa tunamalizia tunajizuia, tunajikinga, lakini itokee sivyo bahati mtu ameugua, tunafahamu tumehakikishiwa kwamba tiba ipo. Labda pengine utuambie hapo ni tiba ya namna gani ambayo inatolewa sasa kwa mgonjwa ambaye ameugua homa ya mgunda na ni dawa zipi ambazo zinatibu ugonjwa huu?
Asante. Inategemea na hali ya ugonjwa. Kama ugonjwa ni mkali, basi dawa ni antibiotics, lakini zinakuwa ni za mishipa, yani za kuchoma. Lakini kama ugonjwa sio mkali, zinakuwa ni antibiotics za kumeza, mfano doxycycline, lakini pia hizo jamii ya ampicillin zinatibu huu ugonjwa. Pia dawa zinatolewa kutokana na dalili ambazo mgonjwa anaonyesha. Kama labda ni kutapika, basi kutakuwa kuna dawa za kuzuia kutapika, maumivu ya kichwa, lakini pia za kuongeza nguvu kama vile ameishiwa nguvu, sukari, pia dawa ambazo zinaenda kusaidia kuongeza ufanisi wa figo, na dawa nyingine kama hivyo za misuli.
Lakini dawa kubwa ni antibiotics ambazo zinapatikana nchini na pia huwa zinatumika katika magonjwa mengine yanayosababishwa na bakteria.
Na kwa matibabu zaidi mtu anashauriwa kufika katika kituo
cha kutolea huduma za afya.
Asante sana Dr. Ali Hussein, tunashukuru sana pia kwa kile ambacho umetueleza. Asante sana na karibu tena wakati mwingine. Asante Profesa Hezron Nonga, tunashukuru pia kwa kile ambacho tumefahamu hasa ugonjwa ambao unatokana na wanyama na haiepukiki kwa sababu shughuli nyingi za binadamu zinahusianisha wanyama pamoja na binadamu. Asanteni sana na karibuni tena.
Asante.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi katika Hoja Mezani kupata ufafanuzi huu wa homa ya mgunda. Bila shaka pia umepata kufahamu mengi kuhusiana na hili. Bado tuko nawe, tunaendelea baada ya mapumziko.